Wakati shughuli za uokozi zikiendelea kufuatia mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua nchini Rwanda, serikali imewataka waathiriwa wa mafuriko kutorudi katika nyumba zao kabla ya kuhakiki usalama wa maeneo hayo. Serikali pia imetangaza kwamba waliojeruhiwa watatibiwa bila malipo yoyote. Hadi kufikia sasa watu 130 wamefariki dunia, idadi ambayo inaweza kuongezeka muda wowote. Rais Paul Kagame ametuma salamu za rambirambi kwa familia waliopoteza ndugu na jamaa zao. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametuma taarifa ifuatayo.
Naibu msemaji wa serikali Alain Mukuralinda ameiambia BBC kwamba idadi ya waliokufa kufuatia mafuriko hayo inazidi kuongezeka kadri shughuli za uokozi zinavyosonga mbele.
Ubu tuvugana imibare imaze kugera ku bantu 130 bamaze kwitaba Imana, abarokotse n'abakomeretse bo ntabwo baramenyekana imibare, kuko ubu ngubu icyihutirwa ni ukuvana abantu kuri izo site zabayeho ibiza, kubera yuko n'ubu ngubu mvuye kuri site y'i Rubavu, biragaragara yuko hari amazu yasenyutse, hari amazu ari hagati mu mazi agihagaze, hari amazu asa n'ahegamye.
Hadi sasa tunavyozungumza ni watu 130 waliokufa. Idadi ya waliojeruhiwa bado haijafahamika kwa sababu tumetoa kipaumbele kwanza kwa shughuli za uokozi na kuhamisha watu toka maeneo hatari hadi katika maeneo salama kwa maisha yao, baada ya kuona kwamba nyumba nyingi zimeporomoka na nyingine kusombwa na maji.
Ntabwo rero twifuza yuko hagira umuturage n'umwe wenda wakwibeshya avuga ati ndabona inzu yanjye igihagaze, aho amazu yasenyutse yangiritse bavaho.
Ndiyo maana tunawataka wananchi wote kuhama nyumba zao haraka na kwenda katika maeneo yaliyotengwa.
Baadhi ya wananchi waliopoteza jamaa zao wameweza kufanya mazishi. Serikali imesema hakuna mazishi ya pamoja yatakayofanyika na kwamba watu wanaweza kuzika jamaa zao bila kufuata utaratibu uliokuwepo wa kuchunguza sababu ya kifo na kusajili aliyekufa. Idadi ya majeruhi bado haijafahamika. Kadhalika, Bwana Alain Mukuralinda amesema wale ambao wametoweka hawajafahamika mnamo wakati huu ambapo hali bado ni tete.
Iyo ngiyo ntabwo iramenyekana rwose, kuko urumva nk'uko wumvise ko ntangira nkubwira nti ubu tuvugana ni 130.
Ambao hawajulikani waliko bado hawafahamiki.
Mu kanya imibare yari mikeya kuri iyo ngiyo.
Ndiyo maana nasema kwamba hata idadi ya waliokufa itazidi kubadilika, lakini shughuli za kutafuta watu zinaendelea kwa usimamizi wa askari na polisi.
Polisi irahari, ingabo zirahari, abakorerabushake barahari, bose barimo barafatanya, ari mu kwakira abantu ndetse ari no mu gushakisha imirambo ahacitse inkangu, aho amazu yaguye.
Yaani watu wote wanaendelea kushirikiana kutafuta maiti, kwani kuna sehemu nyingi ambako nyumba zimeanguka, watu wengine wamesombwa na maji.
Bivuze rero ko n'iyo mibare ishobora kwiyongera. Nk'aho ngaho mvuye ni umugezi wa Sebeya wuzuye urarenga aho usanzwe unyura.
Ndiyo maana takwimu zinabadilika badilika.
Waliojeruhiwa wanapata matibabu bila malipo yoyote. Majimbo ya magharibi na kaskazini mwa Rwanda ndiyo yaliyoathirika zaidi kutokana na mafuriko hayo.